Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema wanawashikilia watu watano kwa tuhuma za mauaji ya Watanzania 10 wakiwa ni miongoni mwa watu 12 waliouawa kwenye vurugu zilizoibuka katika mipaka ya Tanzania na Msumbiji. IGP Sirro ameyasema hayo leo mkoani Geita wakati wa hafla ya ufunguzi wa nyumba 20 za makazi ya polisi uliofanywa na Rais Dr. John Magufuli.
Hii ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi uliopita ambapo IGP Sirro na IGP Bernardino Rafael wa Msumbiji walipokutana mkoani Mtwara kushughulikia tatizo la mauaji yaliyoibuka. Mauaji hayo yaliwalazimu Watanzania waliokuwa wakifanya shughuli zao upande wa Msumbiji kuhama pamoja na mali zao ili kujinusuru. Hatimaye IGP Sirro ametoa ripoti ya kinachoendelea.
Hata ile tukio ambalo lilipeleka kule Msumbiji, Mheshimiwa Rais, na niliahidi kwa Tanzania kwamba waliofanya ile tukio damu ya Mtanzania haipotei. Ni kuhakikishia kwamba mpaka sasa watuhumiwa watano wamekamatwa na mmoja wao ametangulia mbele ya haki na wanatajana, na inaonekana kwa kweli plani yote ilifanyikia kwetu na execution ikaenda kufanyika Msumbiji, lakini kimsingi wote wamepatikana na wanaendelea kutajana, na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, operation ya pamoja inafanyika kati yetu na wenzetu wa Msumbiji tukishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Kutokana na kazi mbalimbali zinazotekelezwa na polisi na vyombo vingine vya usalama, Rais Magufuli amesema kuna haja ya vyombo hivyo kuheshimiwa.
Nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ninawasihi pia wanasiasa wenzetu tujiepushe na tabia ya kutoa maneno yanayovidhalilisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa lengo la kujitafutia sifa na umaarufu mbele ya wananchi.
Sambamba na hilo, Rais Magufuli akawa na ujumbe mahususi kwa polisi watakaoishi katika nyumba zilizozinduliwa mkoani Geita.
Kuhusu nyumba zilizojengwa na zinazoendelea kujengwa, na wasihi sana askari watakaopata bahati ya kuishi kwenye nyumba hizo kuzitunza. Watu husema kitunze kidumu. Lakini nitumie fursa hii pia kuhimiza jeshi la polisi kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba zingine 286 zilizobaki. Fedha tayari mnazo, hivyo hakuna sababu ya nyumba hizo kuchelewa kujengwa. Kama hizi zimekamilika, kwa nini zingine hazijakamilika na fedha zipo? Na kadiri mnavyochelewa kuzijenga, gharama zinapanda. Kwa hiyo hizo fedha nilizozitoa bilioni 10 zikamalizie hizo nyumba zingine 286 zilizobaki ambazo zinatakiwa kujengwa katika maeneo mbalimbali.
Rais Magufuli baada ya kuzindua nyumba za polisi Geita ameelekea mkoani Mwanza.